Baada ya rais wa shirikisho la soka nchini Hispania kuamua kwamba ifikapo Juni 8 mwaka huu 2020 ndio ligi kuu soka nchini Hispania La Liga itarejea, na taarifa hizo zimethibitishwa na tukiona pia baadhi ya klabu mbalimbali zikiwa tayari zimekwisha rejea mazoezini. Nayo story kuihusu klabu ya FC Barcelona bwana, wameanzisha biashara mpya kutokana na mlipuko huu wa janga la virusi vya corona. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. Subscribe YouTube channel yetu kama bado, uendelee kupata taarifa yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Bwana, klabu ya Barcelona miamba kutokea Hispania ambayo wanapatikana katika mji wa Catalunya nchini humo, bwana, wameanza biashara yao ya kuuza barakoa, na barakoa hizo zitauzwa kwa kiasi cha paundi 16 ambao ni zaidi ya 45,000 za Kitanzania kwa pesa yetu sisi hapa kibongobongo. Lakini barakoa hizo zimetengenezwa kwa 100% kwamba haziwezi kupenyeza virusi vya aina yoyote na zitapatikana katika maduka yaliyopo katika klabu hiyo ya FC Barcelona. Kwa hiyo sasa hivi bado hazijaanza kusambazwa bwana, zinapatikana hapo hapo Catalunya. Ukifika pale Catalunya basi unaweza kuingia katika maduka ya klabu ya Barcelona na kuweza kupata barakoa hizo zenye nembo ya klabu hiyo ya Barcelona. Lakini bei ni shilingi 45,000 za Kitanzania ambao ni sawasawa na paundi 16. Sasa je, ni kutokana na uchumi kushuka wakaamua kuanzisha biashara hii au ni kwa ajili ya kujikinga na mashabiki wao? Hapana, bado haijafahamika, licha kuwa ni moja kati ya klabu ambayo inatajwa kushuka kiuchumi katika msimu huu bwana wa virusi vya corona, kwa sababu pia dili la Neymar tayari wamekwisha licancel na kuna uwezekano mkubwa wa kudili na mwamba kutokea Internazionale Milan Lautaro Martinez. Huo ndio usajili ambao unaangaliwa kwa sasa hivi baada ya klabu Barcelona kuonekana kwamba imeshuka kiuchumi. Mimi naitwa Eid Mula. Drop your comment hapo uniambie bwana, kama hizi barakoa zingekuwa zinauzwa kwetu kibongobongo, mtu atoe zaidi ya 45,000 ya Kitanzania kununua tu barakoa, ingewezekana kweli? Haya, subscribe YouTube channel yetu. Asante sana kwa DSTV. We out here.